Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu wapenzi watukufu watazamaji, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia kuhusiana na alama za Kiyama, na mkononi mwangu ninacho kitabu hiki cha Alamatu Saati Sughra, Alamatu Saati Sughra cha mwanachuoni Muhammad Ahmad Isa. Katika kitabu hiki ameileta hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema an Abi Umamati Albahili an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imepokewa na Abi Umama Albahili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema latanqadhanna ura lislami urwatun urwa, na hapa zitavunjika nguzo za Uislamu nguzo hadi nguzo nyingine. Fakullama inqadhat urwatun tashabbatha nnasu billati taliha wa awwaluhunna naqdan alhukmu bikitabillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufundi mkubwa anaeleza ya kwamba na hapa zitavunjika nguzo za Uislamu nguzo hadi nguzo, lakini kila inapovunjika nguzo moja, cha ajabu ni kwamba anasema tashabbatha nnasu, wanakwenda watu billati taliha, kuiendea ile inayofuatia kwenda kuivunja. Kwa maana sio kwamba watu wanakusanyika katika kuiungaunga kuhakikisha kwamba wanairudisha ile nguzo, bali cha ajabu ni kwamba watu wote wanakwenda kwenye ile iliyobakia waende wakaivunje pamoja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa awwaluhunna naqdan, ya kwanza yake itakayovunjika katika hizo nguzo za Uislamu, alhukmu bikitabillah, ni kuhukumiana kwa kutumia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona leo hukumu zinazokuwa zinatumika katika mataifa mbalimbali, katika miji, ni hukumu za watu ambao kwamba wenyewe wamekaa wakaamua watengeneze hukumu zao, lakini sio hukumu tena ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha. Lakini akasema wa akhiruhunna swala, na nguzo ya mwisho kabisa kuvunjika itakuwa ni swala. Siku ukija kuona watu hawakuswali, basi subirini, kiyama kimeshahudhuria. Kwa Waislamu, ninachotaka kukizungumza katika wakati wetu huu ni kwamba tumeona, tumeshuhudia kwamba namna gani leo hii nguzo ya saumu, namna watu walivyokuwa wameivunja. Watu leo wanaswali kibunge, wanaswali kama wawakilishi katika nyumba moja, akiswali mtoto mmoja, basi watu wote wameridhika na saumu ya mtoto huyo. Akifunga mama, basi watu wote wametulia kwa sababu mama amefunga. Akifunga baba, basi tena watoto wote wametulia kwa sababu baba anafunga katika nyumba hiyo. Ndugu zangu, kwa hakika huku ni kuzivunja nguzo za Uislamu, na hizi ni katika ashratu saa. Kwa machache haya, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.